Mtu ukimweka karibu sana, elewa kwamba huyo ndio atakuja kuwa msaliti wa kuyaharibu maisha yako.
Amen.
Mtu akikuzoea sana, akajua timetable yako ya maisha, akajua leo unatoka nyumbani, leo unakwenda kazini, leo haujaenda kazini, leo uko na familia yako, leo una safari. Mtu kama huyo akikujua sana ratiba zako, huyo ndio atakuja kuwa adui yako mkubwa ambaye hautakuja kumsahau.
Amen.
Anayejua mipango yako, taratibu zako, hata kama ulimfanyia wema mema, siku ukifanya baya dogo, lile baya dogo atalikuza kwa ukubwa, atalizoom liwe kama vile puto pulizio. Yani tatizo atakuwa analiangalia kwa hapa, yale mambo uliyomsaidia atakuwa anayaangalia mbali, lakini ile tatizo ambalo ile shida atakuwa anaiangalizia hapa, lile dhaifu atalizoom au analiangalia hapa. Ona hii, ona hii, ona hii. Unapomweka karibu, elewa huyu ni nene karibu hapa. Siku za mbeleni mimi ni mwanadamu, ipo siku nitafanya katatizo kadogo, haka katatizo katatengenezwa kuwa kakubwa mpaka nichanganyikiwe. Lazima uweke mipaka. Na mimi nakufundisha, ukiweka mipaka kwenye maisha yako, hata adui zako watashindwa kuja maeneo uliopo wewe. Niwape akili nzuri, hata kazini, hata kwenye maisha yako, hakikisha unaweka mipaka kwenye maisha yako. Hata mtu asiione kwa macho, weka mipaka ya kutokuzoeleka popote.
Amen.
Weka mipaka tu. Wewe weka mipaka, alafu uone kama kuna mtu atakuja akuze jambo kulifanya kuwa kubwa. Weka mipaka. Mtu anakuongelesha vitu vingi wewe, hata kama ni vya kanisani, ifike mahali unamwangalia tu usoni, unakuwa unamtikisia kichwa hivi tu mpaka atanyamaza. Maana akianza kuongea mwishoni atamalizia na vibaya tu, mwishoni atakuchafua tu, mwishoni atakukatisha tamaa tu, mwishoni ataongea kitu ambacho sio kizuri tu. Weka mipaka kwa watu.
Amen.
Hata mimi nina mipaka yangu. Ukiingia kwenye mipaka yangu, wewe utatoka jasho mpaka na kwenye meno. Unachoka, unafeli kwenye maisha, unarudishwa nyuma kwa sababu maisha yako yako wazi, hayana mipaka. Adui anaingia, na adui wa mtu ni mtu. Mwambie mwenzako, adui wa mtu ni mtu. Dunia ya leo adui yako sio nyoka. Nyoka inaweza kukuona mahali ikakuhurumia, ikakuacha upite salama. Simba inaweza kukuona popote ikakuhurumia uende salama. Umenielewa? Lakini maisha ya leo adui wa mtu ni nani?
Ni mtu.
Lazima uweke mipaka, kwamba mtu anayevuka mpaka wangu lazima awe amejitambulisha, lazima niwe nimemjua roho yake.
Amen.
Lazima niwe nimejua akili yake.
Amina.
Mwambie tena, adui wa mtu ni mtu wewe. Mwambie kazana kuweka mipaka. Jenga mipaka kwenye maisha yako. Jenga mipaka kwenye roho yako. Jenga mipaka kwenye maisha yako halisi. Unateseka kwa sababu hakuna mpaka umewahi kuujenga kwenye maisha yako. Hata kiroho umekuwa ni mtu wa kuingiza hadi maneno ambayo hayafai.
Amen.
Hata kimwili hauko serious. Umizwa kwa sababu hakuna mipaka tumeiweka kwenye maisha yetu. Tunafilisika kwa sababu hakuna mipaka tuliyoiweka kwenye maisha yetu.
Umeamua kuweka mipaka kimwili, weka na mipaka kiroho kwa damu ya Yesu.
Amen.
Weka mipaka kwenye sekta zote kwenye maisha yako.
Amen.
Hata kwenye biashara weka mipaka. Sio kila mmoja anafaa kukopeshwa. Ukiweka mipaka kwenye maisha yako, mimi nakwambia hautalia kwa ajili ya mtu fulani, hautaumizwa kwa ajili ya mtu fulani, hautaugua kwa ajili ya kurogwa na mtu yoyote, hautafiwa mtoto wala mme wala mke, hautapelekwa mahakama yoyote bila sababu, hautashtakiwa kesi ya kijinga kijinga popote, hautapelekwa kwa balozi yoyote, hautakalishwa vikao vya kipumbavu pumbavu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Wewe weka mipaka tu ndani ya maisha yako.
Amina Baba. Vigelegele kwa Yesu.
Wewe unafikiria kutoka Tanzania kwenda Nairobi unaenda bulebule, unafika pale unakaguliwa kama jambazi lililotoroka miaka 10. Vua mkanda, vua nini, vua nini, vua viatu, fanya kitu gani, onyesha pasipoti, umezaliwa wapi, umetoka mkoa gani, wewe kabila gani. Unakaguliwa Tanzania, unakaguliwa na nchi nyingine. Mipaka. Laiti kama isingekuwa hivyo, majambazi yangetoka Nairobi yangekuja Tanzania, ya Tanzania yangetoka hapa yakaenda Nairobi, ya Uganda yangetoka Uganda yakaja Tanzania, ya Tanzania yangetoka Tanzania yakaenda Uganda. Lakini kuna mipaka, hadi unapita mahali hadi unakuwa umenyooshwa kisawasawa.
Amen. Yes.
Kanyaga chini, sema ayayaya. Na ndio maana tumelogwa sana. Tumelogwa sana kwa sababu gani? Hakuna mipaka tuliyowahi kuiweka kwenye maisha. Yaani tunaishiishi tu kama viazi. Ni mtu anaamua kukuzoea leo, kesho anakuacha. Akiamua kurudi tena kukuzoea, anarudi tena, kesho anasepa. Hivyo hivyo. Na unabaki, Biblia imeandikwa samehe 7 mara 70, acha ujinga wewe. Ni mtu nimekuja kukuambia umbea, likaenda lisikupigie simu, linakuja kurudi tena. Nisikize vizuri, jifunze kuwa busy. Umenielewa? Sio kila muda masimu we, kwa wazazi, kwenye ukoo, kwenye nini, mpaka siku unakwenda nyumbani walishakuona wewe ni mtu wa kawaida. Hamna mtu anakwenda kukuraki, hamna mtu anakwenda kuambia pole za siku. Jitahidi kuiweka mipaka, unajifanya hata kuwa busy. Achana na masimu ya mara kwa mara. Kama ni shwari iendelee kuwa shwari.
Amen. Amina.
Hivi hebu niambie, mtu unampigia simu, mnaongea masaa karibia 5, mnaongea vitu vingi, sio pointi moja, mnaongea vitu kibao, vizuri, vibaya, umbea, unini, vitu kibao. Hivi huyo mtu unaongea naye, hivi unafikiri kuna heshima ambayo itaendelea kwako na wewe na yeye?
Hapana.
Nakupa akili moja. Sijakuzuia usiongee na simu. Jitahidi ongea na simu dakika chache, afu mwambie mtu nina kazi nafanya, nikimaliza nitakutafuta, alafu usimtafute. Hiyo ni mipaka. Atakuja kukutafuta kesho, unaongea naye hata kama na pointi nzuri, lazima mipaka iwepo, maana adui wa mtu ni mtu.
Amen. Amina.
Hakuna anayejua adui yake ni nani wa baadaye.
Amen. Yes.
Muulize mwenzako, wewe unamjua adui yako wa baadaye? Adui yako wa kesho unamjua? Mwambie unamjua adui yako wa kesho? Sasa tunakosa kuweka mipaka, baadaye unaanza kulialia ovyo, chuma niombee, chuma niombee, sielewi, mwili unauma, nimeamka siwezi, ndoto mbaya. Kumbe wale wale ni simu ya nyumbani ikipigwa, bibi kizaa baba amepiga na kikabila kinaanza kuongeleshwa. Ye. Wolo, lo. Kikabila kiroga, nani yuko wapi? Alishakufa. Yelelele. Vitu kibao. Mipaka haipo. Ishi kwa mipaka. Unakuja kanisani, ishi kwa mipaka.
Amen.
Mtu asikilizi neno la Mungu anasinzia, hama pale.